Pita Luo kwanza.
Ongea.
Haya, mko ready?
Eh, ongea.
Haya, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kuongelea hii swala, nasikia watu wanapiga Kalonzo kidogo, alafu niongelee ma CS kiasi. Nataka kuambia watu Wajaluo kwanza.
Eh, hiyo ni yako.
Wakati nyinyi mnalaumu tu Kalonzo 207 na huyu Martha Karua mwenye mlichukua mkaweka deputy president running mate wa Raila Amolo Odinga. Huyu Martha Karua alikuwa ametoa macho karibu hata itoke nje iue mtu. Yeye alikuwa ameambia Kibaki asiwachilie hii kitu kwa sababu Kibaki alikuwa ashakubali kuachilia hii kitu, lakini Martha Karua alikuwa amekatalia hii kitu. Sasa mtu wa kwanza Martha Karua angekuwa alaumia ndo hata Raila angemchagua kuwa running mate wake, sababu Martha Karua alidanganya Raila Amolo Odinga wanaenda kupanda mlima na kuna mlima ya Raila Odinga alipanda. Sasa mimi nataka kuambia Wajaluo, huyu Kalonzo Musyoka ametupigia kura kushinda Wajaluo. Hao Wajaluo wanapiganga mdomo hapa na wapigi kura. Kwanza watu wa Siaya wapigange kura. Watu wa Siaya wanaenda wanakunywa pombe kwa bwana danganya wameenda kupiga kura, kumbe wameenda kulewa. Alafu hii 2022 Wajaluo walikuwa wamesema kinwa sekao, mnachukua na mjapiga kura. Hadi tunasema wanasema tuko na Uhuru, tuko sijui na Matiang'i, sijui tuko na nani, tuko na deep state. Nikuulize, hiyo deep state yenyewe iliwapeleka wapi? Si nyinyi mlienda kutangaza kura, mmeenda kunywa pombe kwa ati mmeenda kuweka red carpet. Kumbe kura imeshaenda. Mimi nataka niambie Wajaluo raundi tukisimamisha mtu wetu, pigeni kura wachane mambo ati hii kitu ginwaseka. Hii kitu chukuliwangi na mdomo, hii kitu chukuliwangi kwa ba, hii kitu inachukuliwangi na kura. Unakuja hapa mtu anasema ati Kalonzo. Wakamba, Mkamba akikuambia atakupatia hata kama ni msichana. Mkamba akikuambia ni saa 8 ni saa 8. Sasa Raila alienda kaomba Wakamba kura aliwapatia. Raila mwenyewe alishindwa kulinda kura yake. Raila mwenyewe alikataa. Raila atakangu president. Raila anatakanga vitu za kudandia. Sasa ameenda kudandia kwa, nataka kusema ukweli. Raila anapenda kwenda kudandia vitu za watu. Saa hii ameenda kuchokora William Samoei Ruto. Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga tunakupenda, lakini uache mambo ya kudandia vitu za watu. Tengeneza serikali yako, hata wewe, sisi pia tufurahishe kama Wajaluo. Tumechoka kila siku kununua tawe la kujipanguza machozi. Sasa tukulialia. Alafu mkikuja hapa mnasema mko kwa serikali. Acha nikuambie, hata hiyo VCS mnasikia mmepanga nane hiyo. Hamtapewa na Murkomen bado anarudi kazi. Hata mfanye nini? William Samoei Ruto hawezi wacha Murkomen nje. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, sisi kama Gen Z tumeamua hivi. Tumeona kuna kitu tulikuambia hujafanya kitu yoyote. Sasa tumesema on Tuesday tuko kwa barabara mapema. Ali ndoko tuko kwa barabara. Kwa sababu hakuna venye wewe unatudanganya. Wacha nikuambie mtu kama Kindiki. Kindiki amefanya wasichana wadogo wadogo maslahi, kuna wasichana warembo, wasichana wako na utamu tupu, mmeua wasichana wenyewe. Alafu mnakuja mnarudisha Kindiki kazi. Mtu kama Duale. Duale amefanya watoto wenyewe wamekufa. Bado mnamrudisha kazi. Nataka niambie William Samoei Ruto, mtu kama Duale saa hii angekuwa industry anakula maragwe. Aenda kula ile chakula inaitwa mororo ile. Angekuwa kwa huko industry. Mtu kama Duale pia angekuwa angeenda anakula huko chakula cha hizo za inda zenye ziivangi. Alafu bado unarudisha macriminal kwa cabinet yako. Bwana William Samoei Ruto, Chirchir bado unarudisha kwa kazi. William Samoei Ruto, hakuna kitu umefanya. Kama ulikuwa unajua hiyo ndio cabinet unaenda kuchagua, hata ungetoa hawa jamaa kazi, ungewacha waendelee na kazi yao, kwa sababu hakuna sisi tunaweza chagua kazi watu wenye wamekaa miaka nenda miaka rudi bado wanaweka kwa uongozi. Hata hapa Jacaranda tuko na watu wamesoma, wanaweza chaguliwa wapatiwe CS.
Kinyongo. Mwambie huo aongee, huo anataka kuongea nini?
Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, popote unaenda.
Watu wananga content.
Ngoja nimalizie.
Hakuna.
Wakati Raila Amolo Odinga ukienda, unasikia pia umepanga kabineti yako watu 11.
Hakunanga ananga content.
Nataka nikuambie huyo Mbadi ukimpatie nini? Mimi ni msuba tunaenda kumkimbiza kwako. Tuwezi kubali watu mtu kama nani Joho, nasikia hata pia na nusa nusa nataka kupatia. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo, watoto wa watu wakikufa, wakina Pendo wakikufa, wakina Derrick wakishutiwa hapa. Nani alikuwa na msalai kunaenda kukula huko Amerika kula akipiga maselfie. Saa hii ashaona Raila anaenda kupata mavuno, anaenda kula mzuri. Yeye sasa anaanza kuja hapa. Wakina Junet walibeba pesa zote za Raila za manini wakati Raila alikuwa anapigiwa kura. Wakina Junet walibeba pesa zote wakaenda nazo. Sasa hivi wamerudi wanataka kazi.
Kinyongo.
Bwana Junet, wewe kwanza hapo Suna utakimbia.
Utakimbia, mimi nakwambia utakimbia raundi hii. Bibi yako ndio atakupigia kura. Kwanza wewe si Msuna. Rudi usimame huko Somalia. Hatutaki kwa Somalia hapa Kenya. Kwa sababu tuwezi kubali kupatia watu kazi. Wewe na Wajaluo mpige kura, mwache mambo ya kusema hii imeenda. Imeenda mama. Ati mnaenda kusema ati mmepatiwa, mmepata. Bwana, hata sasa mseme hakuna kitu mtapata hapa bunge la wananchi. Endeni kazi. Mwache mambo ya kutap tap. Tap tap si kazi. Endeni kazi, hakuna kitu Raila atawapatia. Raila ameenda huko na watoto wake. Na kama mkingojea hakuna kitu mtapata. Ngo.
Kinyungu.
Na hakuna pale Gen Z alisema ati nani atakuwa president atakitoka.
Ongea.
Hakuna pale Gachagua alisema anaenda kuwa president. Sisi ndio tunajua mwenye atakuwa president wa majenzi.
Kinyungu.